Online TV.
Leo tumetembelewa na wanafunzi kutoka Taasisi ya Uongoza Wanyamapori ya Pasiansi Mwanza, ambapo kwa ushirikiano wa pamoja tumekuja kujifunza au wamekuja kujifunza namna gani polisi wanafanya kazi, lakini lengo lao kubwa sana ni kuwa usalama wa wageni unazingatiwa, ni namna gani tunalichukua hilo, na katika utendaji wao wanazingatia usalama wa wageni, ukamataji salama, lakini mgeni anatarajia kuona nini kutoka kwa yule ambaye yuko mbele yake. Kwa hivyo tumejifunza mengi pamoja na wao, na kwamba swala la usalama wa wageni ni very sensitive. Wageni wetu wengi wao kwa kuwa wako ndani, wako nje ya nchi za kwao, wanakuwa na hofu. Wakipata tukio lolote au wakipata treatment ambao haiko sawa, basi wanaanza kupata hofu. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelekeza namna gani sisi wenye mamlaka, ukiwa una uniform unakwenda kumhudumia mgeni, ni mambo gani ya kuzingatia ili mgeni ajisikie zaidi kuwa salama unapokuwepo wewe kama ranger, kama mwongoza watalii, kama ofisa wa polisi. Lakini pia kuimarisha mahusiano yetu ambao wote kwa pamoja tunaelekea upande mmoja, kwa maana kwamba kusha kwamba destination yetu Tanzania inaendelea kuwa salama na kuwavutia wageni wengi, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuongezeka na kufikia lengo la serikali kuwa na watalii wengi.
Lengo la wanafunzi wa Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori kufika katika eneo hili na kujifunza namna gani kesi mbalimbali za utalii zinaweza zikashughulikiwa katika kituo cha polisi na hasa hasa kesi za utalii. Pia mwanafunzi huyu anaweza akapata picha ni namna gani akiwa anafanya shughuli zake za utalii, namna gani anaweza akahakikishia usalama wa watalii wao wanapokuwa katika shughuli zake za kitalii. Lakini pia mwanafunzi huyu anapata uelewa mpana wa kuhusisha masomo yake ya darasani ya kiutalii pamoja na usalama wa mtalii anapokuwa katika eneo lake la masomo.
Mambo ambayo tumefanikiwa kujifunza hapa ni kuwemo na uhusiano mzuri baina ya polisi na makampuni ya utalii. Mfano mzuri ni kama ukiangalia hapa hivi, kuna baadhi ya kesi tumefanikiwa kuziona hapo ndani jinsi zinavyoendeshwa baina ya polisi na makampuni binafsi na makampuni ya utalii. Pia tumefanikiwa kujifunza jinsi kesi zinavyoendeshwa kutoka kwenye ngazi ya hapa ilipo mpaka kufika mahakamani na jinsi zinavyopelekwa mpaka kwenye balozi wa nchi nyingine. Mategemeo tulionayo ni mengi sana. Kwa mfano, mategemeo ni tutapokuja kupata kazi na sisi au kuajiriwa, ni kujenga ushirikiano mzuri baina ya sisi waongoza watalii pamoja na polisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.